Mimi nilitegemea pengine watu walivyoanzisha habari za mipira, habari za michezo, kwenye hiyo michezo kuonekane kuna amani na furaha. Lakini cha ajabu, katika kadri dunia inavyoenda, kadri tunavyoenda mbio, vile vitu ambavyo tulikuwa tunadhania vitatuletea furaha, kumbe tunaona furaha inapotea kwa watu. Juzi, angalia watu, kuna juzi wanakuambia watu wameenda kucheza mpira si wapi kule Kongo, lakini kuna watu wamefanyiwa vurugu. Kuna nchi fulani nimeona watu wamefanya uhalifu hadi watu kuuawa mle uwanjani. Sasa angalia hiki kitu ambacho kinaendelea hiki. Sijajua hawa ni wachezaji wa wapi, sijajua. Angalia vile vitu ambavyo tunadhania vinaweza vikatuletea furaha katika maisha, katika mioyo, kumbe vimekuja kutumiza vibaya. Nataka niwaambie watu, furaha ya kweli na amani ya kweli inapatikana kwa Mungu. Furaha ya kweli inapatikana kwa Mungu. Angalia hawa wanaingia uwanjani na wanakuanza kupigana na kufanya nini, kupigana ngumi. Uone, si mpira, si wanakuambia mpira ni furaha. Wakwambia mchezo wa mpira ni furaha. Kwa nini umegeuka kuwa kilio? Kwa nini unageuka kuwa adhabu? Kuwa adhabu ambayo inaumiza watu wengi. Unaweza ukakuta wengine timu fulani kifungwa, kuna watu wengine wanakufa wanazimia. Kuna watu wengine kabisa wanakufa. Nataka nizungumze nini hapa? Nilikuwa najua labda mipira itatuletea furaha katika maisha. Nilikuwa najua labda hata waimbaji wanavyoimba nyimbo za kidunia, tukajua labda ndani ya mioyo yetu kutakuwa na furaha. Nikajua labda kutakuwa na furaha. Lakini kumbe angalia namna hawa wachezaji wanavyofanya sasa, wanapigana ngumi. Kwa mpira umekuwa kwa ngumi na kupiga ngumi, mpira umekuwa hivyo ngumi. Sikiliza niwaambieni watu, furaha ya kweli na amani ya kweli inapatikana kwa Mungu tu. Furaha ya kweli na amani ya kweli inapatikana kwa Mungu. Furaha ya kweli na amani ya kweli inapatikana kwa Mungu. Mungu ndiyo chanzo cha maarifa. Mungu ndiyo chanzo cha maarifa. Hata kama watakuwepo watu wanaobezi ukuu wa Mungu, wako watu wanakuambia Mungu hayupo. Nataka niwaambie nyewe watu, furaha ya kweli inapatikana kwa Mungu. Nilitegemea mipira labda itatupatia furaha. Nimekuja kugundua hichi kitu. Mpira kumbe hawezi kutupatia furaha. Anayetupatia furaha ni nani? Ni Mungu. Mungu awabariki. Amen.